Nimepewa ujumbe na Simba Sports Club niwafikishie Watanzania. Ninawaambia kwamba Simba nasema yajayo yanafurahisha.
Yeye anafurahisha. Sawa sawa.
Kuna klabu jana toka imezaliwa haijawahi kupanda chopa. Chopa maana yake ni ndege. Haijawahi kupanda chopa, lakini wamepandishwa kwenye chopa na wamefikishwa, wamekodishwa hoteli, wamelishwa, sawa, wamevishwa. Mwisho wa siku Simba kasema kwamba sisi hatuangalii, tunasema kwamba ukitaka kumuua nyoka usimwangalie usoni.
Najua nini unafanya.
Sio, umenielewa hapo? Mwisho wa siku jana ile timu ambayo imepandishwa kwenye chopa ni ndege, mwisho wa siku Simba wameweza kushenyeta, tumewashenyeta, tukawashenyeta, tukawashenyeta, yani mpaka kawa waelewi jinsia zao.
Ni kama vile anapokanyaga ndugu yako na ipo unakanyaga hapo hapo, hutaki kuachia.
Yani mimi nishaambia mtoto wake mnepi.
Ndio hivyo vipi hiyo?
Sawa. Pamba Jiji ni mtoto mdogo.
Okay.
Yaani hata atalialia mwisho wa siku atalala usingizi. Ndio jana kilichotokea jana. Na jana washukuru Mungu sana. Pamba Jiji washukuru Mungu sana kwamba jana Mungu wao alikuwa na refari wao.
Ah, refari imekuwaje tena?
Wao mwenyewe jana wameshuhudia, kila Mtanzania ameangalia mpira jana. Sawa, kwamba dakika za nne, zile dakika zile nne za nyongeza, sawa, dakika ya 3 ya nyongeza, Ngariba aka Mpanzu ambaye Kibi Sawala asiogopa haja ndogo anafanyiwa follow ndani ya box
Ah, ile penalty. Okay.
ile pale, hata kama ungekuwa kipofu, yaani wewe uwe kipofu ushike filimbi, sawa, kazi yako wewe uwe tu unanusa tu na kusikia, hiyo ni penalty.
Ni tuta live ile.
Ile ni tuta, sio tuta, ni tuta live kabisa. Lakini cha ajabu nazidi kuendelea kuyaona, sawa. Ukistaajabu ya Musa tuendelee kuyaona kwenye waamuzi wa Tanzania. Na ndio maana Tanzania waamuzi wetu watabakia kuishia humu humu ndani mpaka wote watazeeka.
Ngoja nataka mshinde goli tatu. Goli moja mmenyongwa la Mpanzu.
Sio tushinde, yani tulikuwa tuna haja tushinde goli nyingi. Kwa sababu jana refari jana amebeba Pamba Jiji mpaka kichefuchefu. Foul nyingi zilifanyika. Foul za kadi, kila kadi. Halikuwa toi kadi. Maana yake nini? Jana palikuwa na mpango ulioandaliwa, sawa, na ile timu ambayo baada ya kufuga wazungu wao wanafuga chura pale Jangwani.
Sasa mpango gani?
Sijui maana mpango wao uliandaa kuhakikisha Pamba Jiji eti aweze kumkazia Simba toe sare na sare na nyoko.
Mpango gani? Sasa kwani
Yaani kupata sare kwenye klabu ya Simba timu yoyote sasa hivi Afrika. Hakuna timu ambayo nakupa hiyo. Hakuna timu ambayo inayotamani kukutana na mnyama Simba Sports Club. Huku tuna Sentau, huku kuna Libasei, pale katikati kuna mtoto ambaye ana miaka 20 sana, ile kiungo wa Morocco.
wakati ndio unaiona nyepesi hiyo.
Sio, umeelewa? Yaani huku tuna Sentau, huku tuna Libasei, pale nambari 10 pale tuna kijana mdogo ambaye umri wake sawa sana ile kiungo wa Morocco.
Nani?
Ile kiungo mwenye mwenyewe yule ana miaka 19.
Yule yule. 18, 18.
18 ndio sawa na kuna mnyama yuko pale Simba pale anaitwa Clatous Mwamba Lusaka aka Chama.
Lakini jana licha ya Kibi Salah kunyimwa hiyo penalti yake, lakini mtu alikuwa akibeza sana kuhusiana na nini uchoyo. Ni mchoyo sana.
Nani mchoyo?
Kibi Salah
Sasa kitu ambacho watu wengi katika mpira wanashindwa kuelewa. Sawa? Ukiwa unaangalia mpira duniani, usiangalie tu mechi ya Simba na mechi ya Yanga. Angalia michuano yote, vilabu hata kombe la dunia. Sawa? Kila mchezaji ana namna yake katika mpira wa mguu. Sawa? Kama watu jana wameangalia ile Gakpo. Sawa, Gakpo muda mwingi yeye ndiye alikuwa anakaa mpira, lakini yeye ndiye alikuwa anasababisha beki zote ziteseke. Sasa katika wachezaji wote hawezi kufanana.
hawezi.
Na ndio maana Chama atabaki kuwa Chama. Chama hawezi kufanana na Mudathir Yahya. Na ndio maana katika Chama huyu Mudathir Yahya. Sasa ukilinganisha makosa. Sasa wewe ukisema kwamba sio Mpanzu mcho, Mpanzu mcho, ucho wake nini?